Anayeenziwa ndiposa amefika wakati kama huu. Na mara hapa hatukaribishi kila mmoja, huwa tunakaribisha wale ambao wana tajriba ya uongozi. Mpigie Mheshimiwa Mwakulonda makofi.
Mbunge wetu wendo tunakulonda, unaweza. Tega sikio uyaweke akilini, ninayokwambia tena uwe na makini. Kulonda mjumbe wetu tumpenda.
Yeyote, kwa sababu wewe uko hapa unalipa ushuru, kila mtu ana haki ya kupata services za mbunge ama ofisi ya ubunge ya Msambweni. Hii mambo ya kuuziwa uoga na kufanya nini, nimesema ni wale hawajielewi, hawajitambui, ndio huwa wanabagua bagua na kuuziana uoga. Sawa sawa, ndugu zangu. La pili, nataka niwaambie hivi. Mkiwa residents wa Msambweni na hasa mkiwa watu wa Diani, mko Msambweni kwa sababu mnaishi wapi? Diani. Kwa historia sisi watu wa Diani hatujapata kiongozi hapa Diani kutoka uhuru wa Kenya upatikane. Hawa Mzalmasa atakwambia wameng'ang'ana sana hawa wazee. Mtu wetu wa kwanza aliyesimama ubunge ni bwana mmoja alikuwa anaitwa Abdalla Kiwango. Huyu bwana alikuwa amesoma vizuri mpaka form 6 akapata kazi, alikuwa ameajiriwa na Standard Chartered. Hiyo ni miaka ya 80. Aliposimama, sisi watu wa Diani ndio wa kwanza tuliomwangusha. Kweli si kweli, mwana watu wa Diani? Baada ya kuangushwa pale, watu waliingia uoga, na ndio maana Diani haikusimamisha tena mbunge ama kiongozi kwa muda wa miaka 17. Kutoka hiyo mwaka 84 mpaka aliyesimama tena ni ndugu yangu Choka, alisimama 1997, ndio twasimamisha tena mbunge baada ya miaka hiyo. Choka akaangushwa mara ya kwanza, mara nne tumemwangusha sisi watu wa Diani. Kweli si kweli? Nataka niwaulize, ni kweli si kweli? Akaonekana pale bwana Mwendaro naye akasema huyu Choka labda vile sijui watu hawamuelewi, wacha mimi nisimame, mimi nimesoma na degree, wacha nisimame. Naye akaangushwa mara mbili. Mwambwaga hata mwambwagi. Juzi ndugu yangu Boga Gii akasema hapana, hawa labda wako vizuri, mimi wacha. Akapewa udhamini, akapewa ushirikiano, akapewa pingili mwatu wa Diani mchimbwaga. Kweli si kweli? Juzi Boga Gii akasema mbasi mimi sipiganii tena ubunge. Mwakulonda yuna ya Kaima. Nilisimama 2017 na nasimama tena 2022. Nataka niwaambie watu wa Magutu, na mimi pia ni mara yangu ya mwisho hii kusimama 2022. Kama sitafaulu, nami pia ndaunula mikono. Nataka niwaambie haya maneno, myasikize kwa makini sana. Ikiwa tulikaa miaka 17 baada ya kuangusha Abdalla Kiwango, hii kura ya 2022 kama hatutapata mtu wetu wa Diani, tutakaa miaka 40. Kwa sababu watakuja, ndugu yangu pale akitaka kusimama na anaitwa na babake na mamake, anaangua wewe kama una pesa vyako vinakusumbua, katafute mahali ukae. Huku muona Kiwango wewe, huku muona Choka, huku atahesabiwa mpaka Bogagi mpaka Mwakulonda. Kweli si kweli? Atasimama huyo. Mtakuwa na kiongozi nyinyi? Ndio maana watu wa Magutu nataka leo niwaambie, kura ya 2022 ni kura ya ukombozi wa watu wa Diani. Ni kama hawa vijana, mambo ya mpira, mambo ya viwanja na hali kadhalika. Katika ile pesa pia kuna pesa tunaiita land bank. Kuna pesa unaweza itenga ya kununua ardhi ili kufanya maendeleo ya wananchi. Lakini mambo haya huwa hamuambiwi na wala hamtaambiwa. Lakini mimi Mwakulonda nataka niwaambie kwamba Ile Land Bank itafanya kazi, nitavinunua viwanja. Tutahakikisha kwamba kama kuna kiwanja cha timu bado kinamilikiwa na mtu binafsi, tutafanya mipango tukinunue, ndio timu zetu zipate viwanja. Pesa ziko. Land Bank hiyo ni pesa iko, inaweza kutumika kununua viwanja. Teams kutosaidika na serikali ama na mbunge. Juzi mbunge wenu aliita vilabu pale Zunga pale, kila klabu ikapewa uniform pea moja, mpira mmoja na viatu pea mbili. Mambo ya sports, nimesema asilimia 10% ya pesa za CDF inatakikana iende kwa mambo ya michezo. Eneo bunge letu linapewa milioni 140. 10% ni pesa ngapi? Milioni 14. Miaka miwili ni pesa ngapi? Milioni 28. Mwanunuliwa uniform pea moja na mpira mmoja na viatu pea mbili. Pesa.
Wanakula.
Kwa hivyo pesa michezo, kama tunataka tuboreshe michezo yetu, ni lazima tuchague kiongozi anayejua na yuko na hari ya kuboresha mambo ya michezo. Mimi nashangaa sana, juzi SS Asad baada ya kupanda daraja walipewa kwamba ile stadium ambayo ilikuwa kitumia ile ya Shamu Ground ilikuwa haiko kwa standard ambayo inatakikana ndio waweze kuwa host. Ilibidi wa host, ikawa ile home ground yao wakaenda Mbaraki Mombasa. County government ya Kwale nzima imeshindwa kutengeneza stadium ambayo timu kama vile SS Asad inaweza kucheza kama uwanja wa nyumbani hapa kwao. Mpaka kuna mtu mmoja aliyejitolea akaeka perimeter wall ya waya na ndio usaizi pale inatumika kama SS Asad. Juzi wamerudi, ndio inakuwa sasa ni home ground. Mbunge yuko, gavana mnobe hakuko, mabilioni gakuko. Na ndio maana ndugu yangu Matata alikuwa anauliza zile guts za kusema kazi iendelee, wewe kijana unazitoa wapi? Wewe timu ya mpira ya Bambini, hiyo guts ya kusema kazi iendelee, ikiwa hiyo timu haiwezi endelezwa, ikiwa wale wamefanya bidii wao wenyewe mpaka wamepanda daraja hawawezeshwi wakafanya home ground yao hapa, wewe unapata kazi, unapata guts za kusema kazi iendelee wapi? Na ndio maana mimi nilizungumza na profesa, na profesa yuko na ajenda kamili pamoja na Mwakulonda ya kuboresha vipaji vya vijana wa Kwale na wa Msambweni. Kitu cha kwanza, mimi juzi nilikwenda kule timu ya Bongwe United. Nikifika Bongwe United wananiuliza, "Mwakulonda, mbona ukeza ku timuni kuna uniform, kuna viatu?" Nikawauliza Bongwe United, hebu leo tuambiane ukweli, mna uniform pea ngapi nyinyi? Ukasema tuna uniform pea 16. Mipira tuko na 10. Sasa Mwakulonda cheze na uniform zeyendezi? Mna uniform 16, mna mipira 10, mna viatu vile ambavyo mko navyo. Iyo mpira wenu watu wa Bongwe wapanda kupi? Nugozera well play uchivunzwa goyo ukenze bali usagara. Huo ndio mpira wetu ambao tunacheza. Kweli si kweli?
Kweli.
Hatuna mpira wala hatujajua mpira utakwenda namna gani. Mimi ndiye Ali Hassan Mwakulonda nasema mpira utainuka hapa Msambweni. Mwene ukweli si roanzo ye mwene ukweli. Mpira Msambweni utainuka. Kwanza, kila timu sisi tutahakikisha wale wote ambao watahitaji, ambao watakuwa watakubali, tutawaletea ama tutawapeleka kwa training ya kuwa coaches. Timu lazima ikale na coach ndio timu inaweza kuinuka.